Kitu ambacho Diamond Platnumz wengi wanashindwa kuelewa kwa nini anafanikiwa. Mr Pimbi amekuja na fakti na hizi fakti nimeamua kuzileta hapa na nitazielezea kwa ufupi ama kwa kirefu. Sasa tega sikio, kama ni mara yako ya kwanza hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Mr Pimbi ameelezea Simba ama Diamond Platnumz ni msanii ambaye kuna vitu ambavyo wengine wanashindwa kuvifanya kutokana na watu ambao wanawazunguka. Kitu ambacho kinamfanya mpaka Diamond leo hii anasimama na kuonekana kama ni global icon. Global icon inamaanisha ni kwamba ni msanii ambaye ni superstar kidunia, sio Tanzania, kidunia. Na ambapo tunaona duniani kote, au sio, Diamond akienda watu wanamfahamu. Kwa sababu amepiga magoma kibao, ametoa hit song kama Komasava ambayo imepigwa hadi Ulaya, Marekani, kwingineko kote. Ni hit song ambayo kiukweli Diamond imemtambulisha. Sasa basi, ukiachilia mbali na magoma makali ambayo Diamond ameyatoa, nyuma ya pazia kuna vitu vinamfanya Diamond kuwa ni miongoni mwa wasanii ambao hawashuki kutokana na yale ambayo yanamfanya kuwa kileleni tangu anaanza mziki mpaka leo. Unajua ni kwa nini? Mr Pimbi amezungumza hivi kwamba pale nyumbani kwa Diamond Platnumz waliojaa ni ndugu zake, ndugu zake watupu, ndugu ambao wasanii wengine hawana wao ndugu wa kuwapambania, kwa sababu ukiachilia mbali na kina Juma Lokole, kina nani kina nani ambao wamepata riziki, kuna ndugu kabisa ambao wako pale na wanamsupport na wanampambania, yani wanampambania kwa udi na uvumba, jasho na damu. Nakumbuka kuna kipindi Esma Platnumz miaka ya nyuma kidogo alisema kwamba Diamond kuna watu walikuwa wanakuja nyumbani wanachukua pesa tu wanaondoka. Mpaka akamwambia kaka, mbona nakuwa hivi? Kwa sababu alikuwa ana sehemu ya kupeleka ngoma kwa ajili ya kwenda kupromote ngoma zake. Kwa sababu ngoma ni nyimbo ni lazima ufanye promotion. Na promotion unafanya katika hizi media house. Kwa mfano kipindi kile kulikuwa kuna Clouds ambayo ilikuwa ni powerful media ambayo kila msanii alikuwa akipiga pale ngoma yake inasikika, na of course ilikuwa inaenda. Na ndio maana Simba akawa anatumia hela nyingi sana kwa ajili ya kupromote ngoma zake. Lakini kipindi hicho mpaka leo hii anamiliki media house ya kwake yeye mwenyewe, nazungumzia Wasafi FM, Wasafi TV, ni kutokana na ndugu ambao wanampambania. Kwa namna moja ama nyingine, unapompa riziki ndugu yako, Mr Pimbi anasema unapompa riziki ndugu yako, Mungu anakubariki. Anakubariki kwa sababu ndugu kiwango cha kukusaliti kinakuwa ni kidogo tofauti na mtubaki. Mtubaki yuko tayari wewe hata unyongwe, ufe, uwawe, ukatike kabisa, yani upotee. Na anasema kabisa kwamba Diamond Platnumz anafanikiwa kwa sababu ndugu. Kwa mfano hapo kuna Ricardo Momo, kuna Idi Santos, kuna Mama Dangote ambaye ni mamake mzazi, kuna Esma Platnumz, hao wote ni familia. Kuna Romy Jones, hao wote ni familia ambao wamepambana na wanamfahamu Diamond na wanajua Diamond tangu anaanza muziki mpaka sasa hivi, na wanajua anakula nini, anavaa nini, wanafahamu. Na ndio amewaweka karibu, na ndio watu ambao hata alipokuwa anazunguka kutoa msaada kwa wale wasiojiweza ama kwa watu wenye hali duni ya kimaisha, kwa sababu ndio hivyo tena, ndio alikotokea Simba. Kwa siku ya Valentine alienda kutoa msaada, na kwenye huo msaada tunaona ndugu zake waliambatana naye, ni ndugu tu. Sasa tunakuja sasa kwa upande mwingine, anauliza kwamba je, kuna msanii gani ambaye ana ndugu ambao wanampambania kama Diamond? Kwa sababu ukiangalia kuna wasanii wengi, kuna hii list ya wasanii, kuna Diamond, kuna Alikiba, kuna Harmonize, kuna Rayvanny, kuna Jux. Hao wote wana ndugu, lakini mbona ndugu zao hawapo wa kuwapambania kama ilivyo kwa Diamond Platnumz? Kwa nini? Kwa nini hao wasanii hawana ndugu ambao wanawapambania kama Diamond Platnumz? Kwa nini hawapo? Sasa ndio kitu ambacho kinamfanya Diamond Platnumz kuwa tofauti na wasanii wengine, ni kwa sababu anatoa riziki kwa ndugu zake. Alikiba ana ndugu kwa mfano kama Abdu Kiba, kuna ndugu wake wa kike yule, lakini tunaona hana wale ndugu ambao wanamsupport, yani wanahakikisha kabisa kwamba wanapambania mziki wake. Tunaona kaka yake Diamond Platnumz Ricardo Momo yuko pale Wasafi, Mtangazaji. Lakini pia anapata riziki, anapata matangazo, anapiga pesa. Kwa hiyo ni mtu ambaye kiukweli huwezi kumwambia chochote kuhusiana na Diamond kwa sababu anapata riziki kupitia Simba. Lakini sasa ukiangalia wasanii wengine wenyewe ni wanapambana kivyao vyao sana, anapambana individual na hata ushauri unakuwa ni haupo. Kwa hiyo ukiachilia mbali na ma managers ambao wanawasimamia wasanii, kwa upande wa Diamond mpaka manager, yani manager kazi inakuwa ni ndogo sana tu. Kwa sababu tunaona watu kwa mshauri ni wako wengi sana, wa kulinda brand wapo wa kutosha. Kwanza kabisa pesa itoki kizembezembe. Kwa sababu tunaona pale Mama Dangote ndo amezuia kila kitu. Unaambiwa pale WCB kutoa pesa ni mpaka Mama Dangote aidhinishe. Mishahara ya wafanyakazi Mama Dangote aidhinishe, atie saini ndo napata mshahara. Bila kuidhinisha mshahara no. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinamfanya Diamond kuwa on peak, kuwa peak kwenye peak, yani kileleni kwa muda mrefu, kwa sababu hela inafanya kitu ambacho kinatakiwa kufanyika, kwa sababu ameweka ndugu ambao wana uchungu naye, kwa sababu jinsi anavyowalea, jinsi anavyowapambania, na hata wao wanaona kabisa kwamba huyu ndugu yetu hawezi kufika mbali. Sasa ndio hivi alikuwa anazungumza Mr. Pimbi. Of course mimi nimependezwa sana na mimi pia nimeamua kulielezea kwa upana zaidi. Nadhani tumeelewana kutokana na jinsi ambavyo Diamond Platnumz ndugu zake wanampambania kufa na kupona, kufa na kupona. Yani iwe vita, iwe la, iwe nini, lakini wako pamoja. Na anasema hii ndio sababu kwa nini wasanii wengi hawafanikii kama Diamond, hawafikiri hivyo ambaye Diamond yapo. Haya ni makosa makubwa wanayoyafanya, na wapa kodi. Akamtaja Idi Santos, Esma Platnumz, Mama Dangote, Kadomo na wengine kibao, hao mfano tosha. Kwa maana yake hao ndio watu ambao wanamsaidia Diamond Platnumz kufika mbali. Mmoja anasema unaweza usimuelewe Pimbi kwa sasa, ila kwa baadaye utaelewa tu. Mwingine anasema leo umeongea vizuri pointi sana, but ndugu anaweza kuwa Yuda pia. Ehe, sio ndugu wote, inategemea unakaa vipi nao ndugu zako. Na mwambie ndugu ukiwa unawasaidia waweze kukusaliti, asilimia kubwa wanaokusalitiwa huwa wana roho mbaya kwa ndugu zao. Mwingine akasema mimi huwa nasema kile siku ndugu ni ndugu tu, hata iweje ndugu, na ukiwa unawasaidia ndugu zako kama hawezi kusaliti. Sasa wewe jifanya unazijua sana hela zako na ndio utaona ubaya wako watakavyokuroga. Of course ukijifanya sana ni mtu ambaye ni mchoyo mchoyo, baili baili, watu wanakupiga juju. Mmoja anasema hapo umeongea point, mimi ni shahidi, nimeshatembelea wasanii wakubwa kadhaa, nimeliona hilo true. Kwa hiyo wengine wanakuwa binafsi. Kwa mara ya kwanza nimelike video yako. Ni kweli 100% ni ndugu zetu kwa sasa. So kweli, maana ndugu zetu wenyewe wakipata wanakaa mbali na sisi. Sasa yeye anakaa mbali na wewe kwa sababu hajaona umuhimu wako, lakini akiona umuhimu wako atakuvuta tu karibu. Harmonize kakusegeza wewe, labda sio ndugu zangu, yani jina lako linaendana sawa na maneno yako. Mmoja anasema kwamba hamuwezi tajiri vunja bei. Sasa we ulitaka awache wazururi au upimbi kazi sana, but Simoni Queen as his sister kama kamweka mbali mno. Tuambie mzee wa fact. Queen anaangaliwa pia, sema mumewe ndio hataki mke awe mtandaoni sana. Eti yeye kajitenga. We Pimbi. Mzee umetoa ndugu zako wangapi? Mwingine akamwambia Mr Pimbi kwamba ametoa ndugu zake wangapi. Mwingine akaja hapa akazungumza hakuna anachokijua maana ukawa leo ndio muongea ukweli sana Pimbi. Hapo kweli jamaa ana moyo wa peke yake, tofauti na ndugu yake amewapa riziki. Mwingine anasema today you are speaking point Pimbi. Ya vipi kuhusu baba yake mzee Abdul? Wewe ndugu nenda, kuna muda unaongea kama Konde ana dogo lake lisamu cha upole. Samu cha upole. Tuachane na hayo Kigoma. Tatizo wewe mfupi. Uone kama hujajua ndugu wewe, hao wote wapo kwa kuna Teki mmoja anasema kwamba Diamond ana roho nzuri sana. Kaka nashukuru umeongea vizuri. Tuache kama Harmonize kwako mzee Pimbi kuna ndugu gani? Konde ana ndugu yake anaitwa Saidi, anafanya kazi pale Wasafi Media. Basi mbona huyo yuko cha upole hamo yuko Abdu na au hauoni? Mwingine akaja hapa akasema be blessed. Mwingine akasema Sema usimtaje na biashara zake kitambo hivi yuko Dubai na mizigo yake kichwani, ala mlinde. Mwongea pointi, ila ndugu zangu mimi hapana, wanakuloga. Ongea vizuri, mbona mdomo mzito sana? Ni rahisi sana rafiki yako kuwa ndugu yako, lakini sio ndugu yako kuwa rafiki yako. Yaani ndio hicho unabidi ukielewe. Naomba niishie hapo. Dondosha maoni yako, hakikisha unabonyeza alama nyekundu ili subscribe.